Kibenge TV tunawaletea habari zetu za kila siku. Tuelekee mara moja huko mjini Brussels nchini Ubelgiji ambako waziri mkuu wa DRC Bibi Judith Suminwa amekwenda kushiriki kwenye kongamano la awamu ya 10 la Rebranding Africa Forum. Waziri mkuu huyo amesema ya kwamba tatizo linalosonga Kongo tayari limeshawekewa mkono, nalo ni uwepo wa wanajeshi wa Rwanda mashariki mwa nchi hiyo. Na uthibitisho wa habari hiyo ni ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi punde. Na anaridhishwa na kuona serikali ya Rwanda kwa mara ya kwanza wamekubali na kuwa tayari kuwaondoa wanajeshi hao katika nchi ya Kongo. Maneno hayo ya Bibi Judith Suminwa yaliibua taharuki nchini Rwanda, huku serikali ya Rwanda kupitia waziri wake wa mambo ya nje Bwana Olivier Nduhungirehe alikanusha na kutupilia mbali madai hayo kwa kusema ya kwamba kwa heshima zote anazompa Bibi Judith Suminwa, ingekuwa heri amjuze tu ya kwamba mawaziri wake waliowakilisha Kongo kule nchini Angola kwa ajili ya mazungumzo na Rwanda walimletea ripoti ya uongo na yenye kupotosha. Akaongeza kusema ya kwamba nchi yake ya Rwanda haijawahi kukubali kuanzisha mpango wa kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo, na mashtaka hayo hayana msingi wowote, kwani ukitazama katika mtasari wa mkutano wa 5 wa mawaziri uliofanyika Rwanda Oktoba tarehe 12 mwaka huu, hautokuta kitu kama na hicho. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.